Hamjambo na karibuni katika taarifa yetu ya habari Azam News. Mimi ni Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muhtasari.
Nataka tuelezane ukweli kwa sababu nikizungumza yale maneno matamu matamu hatutaelewana. Nataka mnielewe.
Rais Magufuli ahoji usalama wa wanaoingia uwanja wa Taifa pamoja na mapato ya uwanja.
Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa haitovumilia chama cha siasa kinachokiuka sheria, ikiwemo matumizi ya dini kufikia malengo yake.
Ofisi ya msajili wa vyama yawaonya wale wanaotumia dini na ukabila kwenye siasa.
Pamoja na kwamba namba imepungua, lakini bado ni tatizo.
Hatimaye idadi ya vifo vya vikongwe nchini yashuka, uelewa wa jamii watajwa kama sababu.
Naam, karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri live, alasiri, lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta UTV ndipo utuangalie. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli ameitaka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kufuatilia uendeshaji wa uwanja wa Taifa ili kujiridhisha juu ya mapato na matumizi ya fedha za uwanja huo pamoja na kuangalia ubora wake kutokana na kuwepo kwa taarifa kuwa maeneo yanayoharibika hayafanyiwi matengenezo ipasavyo. Rais Magufuli ameyasema hayo katika hafla ya kuwapongeza wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya kufuzu kucheza fainali za michuano ya soka barani Afrika kwa mwaka wa 2019 pamoja na bondia Hassan Mwakinyo ambaye juzi alishinda pambano lake dhidi ya bondia Sergio Gonzalez wa Argentina jijini Nairobi.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo hongereni sana kwa hilo.
Ni Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo hafla hii imehudhuriwa na Makamu Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, viongozi wa shirikisho wa mpira wa miguu nchini TFF, Kamisheni ya Ngumi Tanzania TPBRC na kamati ya ushindi ya Taifa Stars inayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Pamoja na pongezi, Rais Magufuli akahoji juu ya ulinzi na usalama wa watu wa uwanja wa Taifa kwa ujumla wake.
Kama uwanja ule una kapasiti ya watu 63 au hata 70, kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama ungecollapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili?
Katika kuwatia motisha wachezaji hao, Rais Magufuli ameagiza kupatiwa kiwanja kimoja kila mmoja katika eneo moja katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma kwa kila mchezaji wa Taifa Stars. Bondia Hassan Mwakinyo, mchezaji wa zamani na nahodha wa Taifa Stars Leodegar Chilla Tenga, na mchezaji wa zamani na mfungaji wa bao aliwezesha Tanzania kufuzu AFCON mwaka 1980 Peter Tino, ambaye pia amezawadiwa shilingi milioni 5. Aidha, serikali imetoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia maandalizi ya michuano ya AFCON kwa vijana wenye umri wa chini ya miaka 17 yaliyopangwa kuanza tarehe 14 hadi 28 ya mwezi ujao jijini Dar es Salaam kufuatia ombi la Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katika michuano hiyo, Tanzania itawakilishwa na vijana wa Serengeti Boys. Nordin Selemani, Azam News.
Naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Mohamed Ali Ahmed amevionya vyama vya siasa vinavyofanya vitendo ambavyo ni kinyume na taratibu na sheria ya vyama vya siasa kwamba hawatosita kuvichukulia hatua za kisheria. Amevitaja vitendo hivyo kuwa ni pamoja na kutumia dini au ukabila katika shughuli za kisiasa, jambo ambalo amesema linakwenda kinyume na misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa Mwalimu Julius Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, naibu msajili wa vyama vya siasa Mohamed Ali Ahmed amesema licha ya msajili wa vyama vya siasa kuvionya baadhi ya vyama vimeendelea kuonekana kukiuka maadili na sheria za vyama vya siasa, na bado vyama hivyo vimeendelea kupuuza agizo hilo, jambo ambalo ofisi yake haiwezi kulifumbia macho.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haitovumilia chama cha siasa kinachokiuka sheria, ikiwemo matumizi ya dini kufikia malengo yake. Tunaposema dini, ina maana ni dini zote, iwe ni Uislamu, iwe ni Ukristo. Endapo itatumika kwa malengo ya kujinufaisha kisiasa, itakuwa ina uvunjifu wa sheria, na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa haitasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Napenda ifahamike kuwa masuala ya kutumia dini ama ukabila katika harakati za kisiasa katika taifa la Tanzania halijawahi kupewa nafasi na waanzilishi wa taifa hili marehemu Julius Kambarage Nyerere pamoja na mzee wetu marehemu mzee Abeid Amani Karume. Hivyo basi, ofisi ya msajili wa vyama itahakikisha kuwa masuala hayo hayatapewa nafasi katika zama hizi.
Kuhusu mvutano uliopo wa mali za chama cha wananchi CUF, naibu msajili huyo ametoa ufafanuzi kuhusu utaratibu unaopaswa kufuatwa.
Swala la majengo ni swala la umiliki wa mali pia. Kila chama kinatakiwa kuorodhesha mali ilizonazo kwa msajili wa vyama. Na sasa hivi tunalifanyia kazi hilo kujua, je, mali zipi zilikuwa zinamilikiwa na CUF na mali zipi ziliorodheshwa kama za watu binafsi. Zikiwa binafsi hatuna haja ya kuorodhesha, lakini zile za CUF lazima zitakuwa ziliorodheshwa. Kwa hiyo utaratibu pia utaangaliwa kama ulitumika utaratibu ama utaratibu haukutumika. Na ikikutikana kwamba kuna ubadhirifu ambao umefanyika katika mali ambazo za chama cha mwanzo cha CUF, kwa sababu tuliona huko watu walikuwa wanatoka na TV, wanatoka sijui na makompyuta, ule uholela haturuhusu katika vyama vya siasa. Zile vurugu haturuhusu katika vyama vya siasa. Tunataka siasa za kistaarabu, hata kama watu wanaachana kwenye siasa, basi wanaachana kistaarabu.
Ni Mohamed Ali Ahmed, naibu msajili wa vyama vya siasa. Idadi ya matukio ya mauaji kwa wazee imeshuka na kufikia watu 59 kwa mwezi Julai mwaka jana, kutoka mauaji ya wazee 500 hadi 700 kwa mwaka 2014 kutokana na jamii kuanza kuwa na uelewa juu ya ulinzi wa wazee. Hayo yamebainishwa na Wizara ya Afya katika mkutano wa wadau waliojikita katika mapambano ya kutokomeza mauaji ya wazee ambao wamekutana Dar es Salaam kuendeleza mikakati ya kuwalinda wazee nchini. Sheila Mkumba alikuwepo kwenye mkutano huo.
Mkutano huu maalum wa wadau wanaopigania maslahi ya wazee umewakutanisha pamoja na baadhi ya wakuu wa wilaya, ajenda kubwa ikiwa ni kuweka mipango thabiti ya maisha bora kwa wazee. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ndiye ameongoza mjadala, huku akabainisha maeneo ambayo yamekuwa ni vinara kwa mauaji ya wazee nchini.
Hasa kanda ya Ziwa ndio kumekuwa kidogo kuna tatizo, na mtaona kwamba hapa tunao wakuu wa wilaya ambao wanatoka wote kanda ya Ziwa, kwa sababu eneo hilo ndio kidogo kumekuwa na changamoto. Lakini nadhani kwamba tunakoenda mwaka huu mpaka sasa hatujasikia matukio mengi. Kwa hiyo nadhani kwamba tunaelekea katika kutokomeza kabisa mauaji ya wazee.
Pamoja na kwamba namba imepungua, lakini bado ni tatizo. Sisi tungependa tuseme kwamba ni mauaji zero. Hatujafikia hapo.
Kikao hiki pia kimekuwa na majadiliano ya kupunguza idadi ya makazi ya wazee kutoka 17 hadi makazi 8, lengo likiwa ni kuboresha utoaji wa huduma bora kwa watu hao.
Makazi ya wazee nikiwa na maana ya nyumba za wazee yako zaidi ya 17, lakini huduma ambazo zimekuwa zikitolewa katika na makazi haya zimekuwa zina changamoto nyingi. Na kimsingi hata idadi ya wazee iliyoko kwenye makambi hayo ni ya hayo makambi 17, lakini yana wazee wasiozidi 600.
Hatuhitaji kuendelea kuwa na makazi yote 17 kwa sababu katika makazi mengine idadi ya wahudumiwa imeshapungua sana. Kwa mfano kuna makazi ya Ngee Songea, kuna wahudumiwa wako 6 tu na wengine wameshaingia katika jamii. Makazi ya wanaita Mkaseka yako Lindi nao wamepungua kutoka 25 wako 8 sasa hivi. Kwa hiyo tunaona kwamba kuendesha baadhi ya makazi mengine unakuta ni gharama kubwa kwa sababu idadi ya watumishi ni wale wale. Kwa hiyo ndio maana tunao mpango wa kuja kuyaunganisha kutoka 17 yaje kubaki kuwa 8. Kwa hiyo changamoto zipo, ndio maana tunasema tuna mpango wa kuamua kukarabati baadhi ya makazi ambayo yatabaki ya 8.
Kwa sasa makazi ya wazee yapo katika zaidi ya mikoa 17 nchini, huku wazee wanaoishi katika makazi hayo wakiwa ni 471. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, nipo naye Charles. NSSF yaanza kujinoa kabla ya kuanzisha kiwanda cha sukari Mkulazi. Taasisi ya Mwalimu Nyerere yawasihi viongozi kurejea kuisoma misingi ya uongozi.
Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Upungufu wa sukari nchini huenda ukawa historia baada ya shirika la hifadhi ya jamii ya taifa NSSF kupitia mradi wake wa Mkulazi Holdings kwa kushirikiana na magereza kuanza maandalizi ya ujenzi wa kiwanda cha sukari mkoani Morogoro, huku akiahidi kushirikiana na mwekezaji mzawa Saidi Salim Bakhresa kuimarisha upatikanaji wa sukari nchini. Rehema Salim anatufahamisha zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa NSSF alipotembelea shamba la miwa la Bagamoyo linalomilikiwa na mwekezaji huyo na kusema kuwa uzoefu aliopata utasaidia kuboresha hali ya upatikanaji wa sukari nchini, ambapo wawekezaji wa mradi huo wakisema ni vizuri kubadilishana uzoefu katika biashara ili kuongeza ufanisi.
Sasa tulikuja kuwaona wenzetu kwa nia ya kujifunza, kwa sababu tulishapata fursa ya kutembelea baadhi ya viwanda, lakini tofauti kati ya viwanda vingine na hiki tunachokiona hivi sasa ni kwamba wenzetu hawa kama na sisi tumeanza kuanzia moja, wanaita wenyewe greenfield au brownfield, kwamba ndio tunaanza napo, hakukuwa na kitu. Lakini viwanda vingine vya sukari vilivyopo sasa hivi, wao walikuta miundombinu na viwanda vilishajengwa na serikali, na kufuatia ubinafsishaji wakavinunua na kuviimarisha. Sasa tulidhani kwamba kwa kuwa experience ya Bagamoyo Sugar na ya kwetu inafanana, hii ni sehemu sahihi ya kuja kujifunza na kuona wenzetu wanafanyaje. Tumejifunza mengi na tulikushazungumza nao, kwa mfano katika upande wa kupata mbegu za varieties tulikushaelewana nao, nazo watatuletea.
Furahi kupata wenzetu kututembelea na kubadilishana mawazo, sababu aina ya mradi ambao wao wanaufanya unafanyana na mradi ambao sisi tunafanya. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunafarijika na tumefurahi kupata nafasi ya kukutana na wenzetu na kujadiliana kwa jinsi gani tuende miradi ya aina hii.
Hata hivyo, jitihada mbalimbali za kuhakikisha hakutokuwa na uhaba wa maji zinaendelea, ambapo ujenzi wa mfumo wa bwawa la kuhifadhia maji ukiendelea. Mara baada ya kutembelea shamba hilo la miwa, ujumbe huo uliwasilisha shukrani zao kwa mwekezaji huyo na kupongeza jitihada anazofanya kuhakikisha wanatimiza azma ya Tanzania ya viwanda.
Kushukuru kwamba tumepata maelezo mazuri kutoka uongozi wa Bagamoyo Sugar tuliokuwa nayo. Tunakushukuru pia kwa nasaha zako ulizotupatia wakati tukiwa pamoja hapa, lakini zaidi tunakushukuru kwa uzalendo wako, utayari wako wewe na wasaidizi wako kutusikiliza na kubadilishana mawazo katika maeneo ambayo yatafanikisha uwekezaji wetu huu ambao sisi kama NSSF tunaufanya.
Sasa pamoja na hiyo ni kushukuru pia kutokana na uwekezaji wako mkubwa katika viwanda vyako maeneo karibu 17 tofauti, kwa sababu katika hilo sisi NSSF tunapata faida ya pili. Wafanyakazi wako pia ni wanachama wa mfuko wetu.
Hatua ya uvunaji miwa kwa majaribio katika shamba la miwa la Bagamoyo zimeendelea huku maandalizi mengine ya kupanda mbegu yakifanyika.
Watuhumiwa watatu wa kesi ya mauaji ya watoto watatu waliouawa mwezi Januari mwaka huu katika kijiji cha Ikando wilayani Njombe wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi mkuu wa Njombe na shauri lao kutajwa na kuahirishwa mpaka tarehe 9 mwezi ujao. Akisoma shauri hilo mbele ya hakimu mkazi Magdalena Ntandu, mwendesha mashtaka wa serikali Happiness Makungu amelitaja shauri la kesi hiyo ya mauaji namba 1 ya mwaka 2019 inayowakabili washtakiwa watatu Joel Nziku, Nason Kaduma na Alphonse Danda wanaokabiliwa na makosa matatu ya kuwaua watoto watatu wa familia moja tarehe 20 Januari mwaka huu. Washtakiwa wamerudishwa rumande na shauri hilo limeahirishwa mpaka tarehe 9 mwezi ujao kutokana na upelelezi kutokamilika. Awali Joel Nziku anayekabiliwa na kosa lingine la kumpoka mtoto Gaudens Kihombo alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Njombe na shauri lake kutajwa kwa mara ya pili na mwendesha mashtaka wa serikali Nyangelo Matiko mbele ya hakimu mkazi mfawidhi James Mhanus na shauri hilo kuahirishwa mpaka tarehe 8 mwezi ujao. Nziku anakabiliwa na kosa la kumpoka mtoto Gaudens Kihombo aliyekuwa na miaka 7 tarehe 6 mwezi Januari mwaka huu katika kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, tarafa ya Makambako, wilayani Njombe.
Mkurugenzi wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku amewataka viongozi wa umma kurejea kusoma misingi ya uongozi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kukabiliana na ombwe la uongozi kufuatia baadhi ya viongozi hao kushindwa kuwatumikia wananchi na kutumia madaraka yao vibaya. Mzee Butiku amewataka viongozi hao kusoma katiba ya nchi kila mara na kufuata misingi ya uongozi, huku akikemea tabia za udini na kuacha siasa zinazowagawa Watanzania. Kakuru Msimu anatueleza zaidi.
Ni katika mdahalo unaowaleta pamoja viongozi wa serikali wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na wenyeviti wa halmashauri zote 7 za mkoa wa Mbeya. Miongoni mwa mambo yaliyohimizwa ni kila Mtanzania kunufaika na rasilimali zilizopo na sio viongozi wachache kutumia madaraka yao kujinufaisha.
Madaraka ya umma, na inasema hii nitaisoma kwa sababu inawahusu muisikilize. Kutakuwa na vyombo vya serikali za mitaa katika kila mkoa, wilaya na mji na kijiji katika Jamhuri ya Muungano ambavyo vitakuwa vya aina na majina yatakayowekwa na sheria iliyotungwa na Bunge au na Baraza la Wawakilishi kule Zanzibar.
Lakini pia Mzee Butiku akawataka viongozi wa umma kuitumia taasisi yake kurejea kwa vitendo kauli za baba wa taifa. Na hapa akakemea tabia ya baadhi ya viongozi kuwagawa Watanzania kwa misingi ya udini ama siasa, na badala yake watumie fursa hiyo kuwaunganisha.
Maendeleo yalete amani. Pili, umoja. Maendeleo yetu yasitugawe kama wa Mbeya wa nani au Butiku sijui na familia yake, yatuletee umoja. Tatu, maendeleo haya yatokane na juhudi zetu sisi wenyewe, juhudi zetu sisi wenyewe.
Mdahalo huo umefunguliwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, ambaye ametumia muda huo kuwakumbusha viongozi wenzie kuwa waadilifu. Na uadilifu huo akataka uendane na kuepuka vitendo vya rushwa ambavyo vinachangia ukiukwaji wa maadili ya utumishi wa umma.
Mtu kakupigia simu anakwambia njoo uchukue milioni 20, unakaa chumbani kutafakari ni ya kitu gani. Ukishinda kama hujapokea, uadilifu unaanza hapo.
Mada mbili zimewasilishwa ambazo ni uongozi shirikishi kwa kuzingatia taratibu za kitaasisi na kazi za viongozi katika kuhamasisha maendeleo ya wananchi kupitia kilimo na ufugaji katika kuimarisha uchumi wa taifa na maendeleo ya viwanda. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amesema wizara yake inafanya mapitio ya sheria ya kuzuia na kupambana na biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu ili iweze kutumika Zanzibar na mipaka yote ya Tanzania. Amesema kutokana na upungufu uliopo kwenye sheria hiyo utasaidia kupunguza biashara haramu hasa katika ukanda wa Zanzibar ambayo sheria hiyo haijaanza kutumika. Mtumwa Said anaeleza.
Akizungumza wakati akifungua mafunzo ya kupambana na kuzuia biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, Kangi Lugola amesema biashara hiyo ni ya tatu kwa ukubwa duniani, hivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haipo tayari kuona baadhi ya watu wanajihusisha nayo. Amesema licha ya sheria hiyo kuwa na mapungufu, lakini kwa sasa wameshafanya mapendekezo ya marekebisho ya mapitio ya sheria hiyo ili kuona kwamba inawabana wale wote watakaojihusisha na biashara hiyo haramu ya binadamu.
Kwa kuwa sheria hii haijawa endorsed huku Zanzibar, kwa hiyo wanaweza wakafanya kuwa lango la wao kupita na Zanzibar kama nchi, lakini ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana tunasema tutaenda kusiriba kuhakikisha kwamba sheria hiyo inaridhiwa na iweze kufanya kazi katika mipaka yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola amezungumzia swala la kuwepo kwa maneno kwamba Tanzania hairuhusu Watanzania wake waende kufanya kazi nje ya nchi.
Sisi kama nchi hatuwezi tukakaa kimya wakati vijana wetu wa Tanzania wenzetu wanapata mateso alafu tukakaa kimya. Ndiyo maana tukaona kwamba tuzibe mianya ya uondokaji.
Kwa upande wake, katibu wa Sekretarieti ya Taifa ya Kuzuia na Kupambana na Biashara Haramu ya Usafirishaji wa Binadamu, Separatus Fela, amesema Tanzania ni moja ya nchi ambayo inakumbwa na tatizo hilo la usafirishaji wa biashara haramu, hivyo jitihada za pamoja zinahitajika ili kutokomeza kabisa biashara hiyo.
Kwa sababu hii biashara haifanyiki tu na haifanywi na mtu mmoja. Unakuta kuna mtandao. Huu mtandao unaweza kukutolea mfano mmoja tu, kwa mfano kwenye nchi za hao wanaopelekwa Uarabuni kufanya kazi za ndani. Sasa kuna mtandao unaanzia kwamba watu wako Tanzania hapa wanakwenda vijijini, wanaenda kurecruit wasichana, kuna kutolea mfano tu wasichana wa kazi. Wakisha recruit wasichana wa kazi, bado wanafanya mawasiliano na wenzao ambao wako maybe Oman. Kwa sasa unakuwa ni mtandao mkubwa ambao sasa unahusisha labda mataifa mbalimbali.
Hii biashara ya haramu ya binadamu ni biashara ambayo ni ngeni, ni sawa na ni modern slavery, utumwa mamboleo, ambayo kwa wakati mwingi kwa kufuatia takwimu za kimahakama tunaona kesi nyingi za trafficking zinaamriwa kama kesi za smuggling, usafirishaji haramu wa binadamu ambao sio sahihi.
Ni mafunzo ya siku 5 kuhusiana na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu, ambapo watendaji mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani wanashiriki mafunzo kikubwa kujua sheria sahihi ya kuhusu kukataza kusafirisha biashara haramu hapa Tanzania. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi.
Wakati huu Sofia Kilumanga yupo tayari kutabiri hali ya hewa.
Hujambo na habari, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi na hali ya hewa tunazotaraji kwa usiku wa leo, maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Na hali kama hiyo tunaitaraji pia katika maeneo ya magharibi mwa nchi na maeneo ya nyanda za juu kusini pamoja na mkoa wa Rukwa katika baadhi ya maeneo ya Sumbawanga. Lakini hali kama hiyo pia tunaitaraji kwa maeneo ya pwani ya kusini, tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi. Na maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwa mkoa wa Kilimanjaro pia tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mvua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya ukavu. Huku kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kaskazini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya tu hali ya bahari kuwa na mawimbi madogo kabisa. Kwa kifupi tu hali ya bahari ni shwari. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini ambako tunataraji kuwa na hali ya ukavu.
pamoja na vipindi virefu vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Tanga ambako tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 35 kwa maeneo ya Zanzibar. Nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 34, na hapa tunaona kwamba kiwango cha juu cha joto kimepungua kutoka nyuzi joto 36 mpaka 34 kwa usiku huu. Na maeneo yazunguka kanda ya ziwa nataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa tu kwa mkoa wa Mara katika baadhi ya maeneo ya Musoma hawatapata vipindi vifupi vya jua pamoja na mvua. Maeneo ya magharibi mwa nchi wenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Tabora. Tuangazie sasa katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na vipindi virefu vya jua, isipokuwa tu Morogoro tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 34. Maeneo ya nyanda za juu kusini tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 16 kwa mkoa wa Iringa. Sasa tumalize na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini hii, ambako pia tunataraji kuwa na hali kama hiyo ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kwa siku ya kesho. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Endelea kuangalia taarifa ya habari.
Polisi Geita yasusiwa maiti, wananchi wadai walihusika kumuua kijana huyo. Serikali yashauriwa kuweka mkono wake kwenye utafiti wote unaozihusu afya nchini.
Karibu, tumerejea tena na hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Wakazi wa kijiji cha Chikobe mkoani Geita wamesusia mwili wa marehemu Jackson Charles mwenye umri wa miaka 24 anayedaiwa kuuawa kwa kipigo cha askari polisi wa kituo cha Butundwe akituhumiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanafunzi. Esther Sumira anasimulia zaidi.
Wakisimulia tukio hilo, baadhi ya wananchi wamesema baada ya kufika kituo cha polisi waliuliza chanzo cha kukamatwa kwa Jackson na kuelezwa kuwa ni tuhuma za kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanafunzi.
Akawa amekuja hapo huyo mgambo, akawa amemkamata hapa. Baada ya kumkamata yule kijana akaamka, akamrudisha hapo, akaanza kuvutana, wakapelekana huku nyuma, kuna banda fulani hivi, wakaanza kupigana pale, akatokea mkuu wa kituo na mgambo mwingine, wakaanza wakampiga makofi pale, wakambeba kwenye pikipiki, wakampeleka kituoni.
Baadaye tukaambiwa kwamba sisi huyu mdogo wenu ana kiburi sana. Hata kama akifa sisi kazi yetu ni kuandika, ni kwenda kununua kalamu ya shilingi 200 tunaandika, biashara inajifunga. Ndio hivyo tukaondoka sisi tukarudi ili kwenda kumwona tena mara ya pili mgonjwa. Tulipofika pale kumuita kijana haitiki.
Imeelezwa kuwa Machi 20 mwaka huu marehemu alifikishwa kituo cha afya cha Chikobe kwa ajili ya matibabu, na kulingana na hali yake kutokuwa nzuri alipewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi. Na usiku wa kuamkia Machi 24 majira ya saa 9 kasorobo Jackson alifariki dunia.
Sasa tulipofika mochwari ndio tulipokazia sasa kwamba ili huyu mtu tumuone kwamba hivi ni nini sasa ambacho kinamsumbua sana. Maana sisi alikuwa amelala chali hivi. Sasa tulipomgeuza hivi akaonekana na kidonda kama ameungua na moto, yani amepigwa kwa hapa hivi. Unaona kama vitatu hivi. Unaona na kwenye goti hapa hivi.
Kufuatia hali hiyo, ndugu wa kijana huyo pamoja na wananchi wameshirikiana kuukataa mwili wa marehemu, wakishinikiza polisi ndio wazike wao kwa madai ya kuhusika na kifo hicho.
Tumegomea mwili wa marehemu kwa sababu amepigwa pasipo makosa.
Na amekufa akaletwa pasipo kiongozi yote wa eneo, pasipo kiongozi yote, hata nani mkuu wa kituo hakuja, na ndio maana tumegoma.
Wananzengo nao nimekuta wamesema kwamba tuwakabidhi maiti yao. Kwa hiyo mimi sina maamuzi na kuzidi Nzengo, ni wasubiria wananzengo maamuzi yao.
Jeshi la polisi mkoani Geita limekanusha kuhusika na tuhuma za mauaji ya kijana huyo.
Hatuna uthibitisho huo kwamba mwananchi alipigwa na polisi, ila tuna ukweli kwamba mwananchi huyo ambaye sasa ni marehemu aliwahi kuwa mtuhumiwa na tulikuwa tunamshikilia sisi kama polisi katika mahusiano hayo hayo ya polisi na mtuhumiwa. Kwa hiyo alikuwa mikononi mwetu akituhumiwa kwa makosa ya kutembea na mwanafunzi.
Hadi sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa mkoa wa Geita ukisubiria taratibu za mazishi. Esther Sumira, Azam News.
Wakuu wa taasisi za elimu ya juu za afya wameishauri serikali kuweka mkono katika utafiti wa afya unaofanywa ili kuwafikia watu wengi zaidi na kuwapatia wagonjwa matibabu bora na yanayofanana, kwa kuwa kwa sasa utafiti mwingi hauendani na ajenda ya serikali. Hayo wamebainisha katika mkutano wa kujadili mahusiano ya taasisi za elimu ya juu za afya na hospitali zinazowazunguka ili utafiti huo uwafikie jamii na kuwasaidia, kwa kuwa pia ni sehemu ya malengo ya maendeleo endelevu.
Serikali ufadhili wake katika upande wa research ni mdogo. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengine wanakuja sasa kutoka nje ambao wana uwezo wa kusaidia hivi vyuo ili vifanye research, lakini na wenyewe wanakuja na ajenda zenu. Sasa huo mwelekeo unaweza ukawa sio ule ambao nyie kiukweli mnautaka. Lakini la pili ni kwamba hivi vitu vyote vinahitaji hela.
It relates to the SDGs very closely.
Kuhusiana na SDGs, masuala ya afya ni muhimu na si tu sehemu, lakini unapotoa mafunzo unatakiwa kuelewa namna unavyoboresha afya za watu.
Healthcare is a big part of the SDGs. It's not the only part, but when you train a doctor or a nurse, you have to understand how you improve the health of the population. So they may see the individual patient, but they work in the system.
Kwa hiyo wanaweza kumwona mtu binafsi na wanaweza kuelewa namna muundo wa jamii unavyoathiri afya za watu na jinsi ya kutoa mafunzo ili kuendana na mfumo wa afya.
And how do they understand that poverty, that water, that community structures influence the health of the patient that they see? So that training and those individuals into the broader healthcare system.
Ushirikiano upo, lakini ni ushirikiano ambao hauko moja kwa moja. Afya inasimamiwa na wizara mbili tofauti, mojawapo ni Wizara ya Afya, nyingine ni Wizara ya TAMISEMI. Tafsiri ya tafiti mbalimbali itakuwa inafika mpaka kule chini. Kwa hiyo hata namna ya matibabu ya magonjwa mbalimbali yatakuwa yanafanana kuliko ambavyo ilivyo sasa hivi.
Dr. Hussein Kidanto, mkuu wa chuo cha madaktari Aga Khan Tanzania. Mtoto Godfrey Peter mwenye umri wa miaka 9 anayesumbuliwa na maradhi ya uti wa mgongo amesafirishwa kutoka Tabora kupelekwa Dar es Salaam katika hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha Moi kwa matibabu zaidi baada ya kuhangaika kutafuta tiba akiwa na mama yake mzazi kwa takriban miaka 8 huku akishindwa kuendelea na masomo. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Tabora mjini Komanya Kitwala, mama wa mtoto huyo Adelina Fanuel alifika ofisi ya mkuu huyo wa wilaya akitafuta msaada wa matibabu, ndipo ombi lake likachukuliwa na kuanza kufanyiwa kazi. Katika hatua ya kumshughulikia mtoto huyo, mkuu huyo wa wilaya ameamua kuanzisha utaratibu maalum wa kuwatambua watoto wenye matatizo mbalimbali ya kiafya na kuangalia uwezekano wa kuwasaidia kupitia wataalamu wa afya ndani na nje ya mkoa wa Tabora.
Alikuwa na miezi 6. Ndio nikaja kumuona kwamba uti wa mgongo umehamia pembeni. Basi kwa tumekaa tunaendelea tukuishi hivyo hivyo, anakuwa anateseka tu, anakuambia mama naumia hapa, basi nakuwa nafikiri kama nini ni utani. Basi kafikia kipindi akawa anashindwa kutembea tu, saa zingine anaacha kutembea, anakuwa ameshinda amelala tu, saa zingine yani anaongea tu, yani mama mimi na niache tu labda hata nife nikapumzike. Basi nilikuja kufikia siku, basi nikakaa nikawaza, nikaona hamna, nikaona ngoja niende kwa mkuu wa wilaya Nikamtolee shida. Kweli niliondoka, nikafika, nikamtolea shida, akasikia shida yangu, akanisaidia vizuri.
Na namna jinsi ya kuweza kumsaidia mtoto wake. Nilifanya jitihada binafsi za kuweza kuwasiliana na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuhusiana na tatizo hilo la mtoto, na baadaye Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliweza kuniambia kwamba huyu kijana aweze kuletwa Dar es Salaam. Nikampa wazo kwamba tumpeleke Moi, akasema sawa. Basi anza jitihada taratibu za kuweza kumsafirisha kumtoa Tabora kuweza kumleta Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Kwa kitu cha kwanza ambacho nilikifanya ni kwamba waende hospitali ya Kitete ya mkoa ya rufaa wapate barua ya kuwapeleka kwenda Moi. Walipata hiyo barua, na baada hapo nikaanza kufanya arrangement za kuanza kumsafirisha kwa kutumia ndege. Kutokana na hali yake jinsi ilivyo, nikaona kwamba itakuwa ni vizuri ili kusudi tuweze kumsafirisha kwa ndege, ambapo nilifanya mawasiliano na mkurugenzi mkuu wa ATCL Bwana Matindi, ambapo aliweza kunisaidia usafiri wa ndege wa mama na mtoto kuweza kusafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu.
Ni Komanya Kitwala, mkuu wa wilaya ya Tabora. Jeshi la polisi mkoani Pwani limeanza ujenzi wa nyumba za askari kwenye eneo la uwanja wa kikosi cha kutuliza ghasia eneo la mkoani A kwenye halmashauri ya Kibaha. Pwani ni miongoni mwa mikoa michache yenye changamoto ya makazi ya askari na kusababisha wengi wao kulazimika kupanga na kuishi nje ya kambi. Mariam Songoro anatueleza zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyegese amesema ujenzi huo umeanza mara baada ya Amiri Jeshi Mkuu Rais John Magufuli kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa makazi ya askari. Kamanda Wankyo amesema kwa sasa hatua iliyopo ni kusawazisha eneo hilo, ambapo amemshukuru sana mdau wa maendeleo Salim Salum Bakhresa kwa kuunga jitihada hizo za serikali kwa kuchangia milioni 75 kwa ajili ya kusawazisha eneo hilo.
Wadau wengi walifika hapa, wengine walikata tamaa kabisa kwamba haitawezekana, lakini alifika mdau mmoja hapa, Bwana Saidi Salum Bakhresa, aliridhia kutoa bulldozer aina CAT D7R bure kwa kufanya usafishaji wa eneo hili la ekari 17.5 bure, akiwa anaunga mkono juhudi za amiri jeshi za kuboresha makazi ya askari. Bulldozer lenyewe mtaliona muda mfupi ujao. Mpaka sasa tangia amefanya clearance ya eneo hili, nyewe wataalamu mungesema land surveying si nini, mungesema hivyo, ametumia takriban milioni 75.
Baadhi ya askari wameshukuru serikali kwa kuanza ujenzi wa nyumba hizo na kusema itasaidia kuwapata kwa rahisi pindi inapotokea dharura.
Tulikuwa tunapata tabu sana, wengine tunaishi uraiani, hatuna kota za kuishi. Sasa kwa kupitia ujenzi huu hakika tutafurahi.
Tunamshukuru Rais wetu pamoja na IGP wetu pamoja na kamanda wetu wa mkoa kwa kusimamia zoezi hili. Naamini zoezi hili linaenda vizuri.
Kukamilika kwa nyumba hizo kutasaidia askari kufanya kazi zao, ikiwa ni pamoja na kukutana kwa haraka pindi dharura za kikazi zinapotokea.
Ni kama mnavyoweza kuona nyuma yangu kuna burudoza, lakini katika eneo la viwanja vya polisi mkoa wa Pwani. Tayari agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza kutekelezwa katika ujenzi wa nyumba za polisi. Nikiripoti kutoka Kibaha, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga imebainisha uamuzi wake wa kuendelea kuchukua hatua za kuwalipisha faini wafanyabiashara wasiotoa risiti licha ya kuwa na mashine za EFDs na hata wateja wanaonunua bidhaa bila kudai risiti. Meneja wa TRA mkoa wa Tanga Specioza Owure amesema katika operesheni walioifanya hivi karibuni kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama wamebaini suala la risiti za EFD kwa wananchi wa Tanga bado ni changamoto. Mariam Shedafa anaeleza.
Meneja wa TRA mkoa wa Tanga Specioza Owure amesema tayari walishafanya zoezi la kutoa elimu kwa wafanyabiashara na wateja kuhusu umuhimu wa risiti, hivyo kwa sasa atakayeuza ama kununua bidhaa bila kuwa na risiti, hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Kiukweli ni kwamba hata ambaye ananunua ana wajibu wa kuidai ile risiti, kwa sababu yeye kwa kutokudai na kutopewa risiti tayari naye anapunguza mapato ya serikali kwa namna moja au nyingine. Na adhabu ziko kwa watu wote, ambaye anadai, ambaye hajadai kuna adhabu yake, na ambaye hajatoa pia kuna adhabu yake. Kwa ambaye hajadai risiti ya EFD adhabu yake inaanzia 30,000 mpaka milioni 1.5.
Na yule ambaye anastahili kutoa mashine, risiti ya mashine ya EFD hajatoa, naye adhabu yake inaanzia milioni 3 mpaka milioni 4.5.
Nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ikiwemo meneja wa kituo cha mafuta cha Ratco Rutfia Yusufu ambaye amesema kuwa wao wanatoa risiti kama sheria inavyowataka, ila changamoto ni kwa wateja.
Unakuta kuna wateja wengine labda akisheka mafuta tu mtu anataka kuondoka, hataki kuchukua risiti. Labda ukute wale ambao ni wa taasisi labda za serikali au mtu anapeleka ofisini kama supporting document, yule unakuta ni lazima akiondoka pale aondoke na risiti yake.
Wakati mwingine akikumbana na wanamgambo huko, kwa mfano zoezi la wanamgambo lilikuwepo wiki mbili zilizopita, analetwa mpaka dukani, unakuta risiti tayari ipo, ilikuwepo, lakini mpokeaji ameshawahi majukumu yake. Na inapotokea basi unajaribu kutoa maelezo kwamba uliandika risiti lakini mteja akawa na haraka kuliko wewe, basi mamlaka husika wanakuwa hawakuelewi.
Hizi changamoto za kuhusu risiti labda kwa biashara nyingine, lakini si simu, maana simu lazima mteja apewe risiti kwa ajili ya inaweza kutokea tatizo kwenye kurudisha ili ajulikane kama amenunua.
Suala lingine lilozungumzwa na wafanyabiashara hao ni ubovu wa baadhi ya mashine za EFD.
Ufundi mara nyingi inapoharibika lazima uripoti TRA cha kwanza. Ukisha ripoti karatasi unapewa ili uendelee kutoa risiti za mkono. Wakati huo huo ukienda kwa wale watengenezaji hawana muda maalum wa kutengeneza zile mashine. Ina maana anaweza kuambia njoo baadaye. Wakati mwingine kakaa mpaka kesho kutwa bado haijatoka. Na wewe labda TRA wamekupa muda wa siku 2.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Naam. Ivona, watoto wako unawanyoa mwenyewe au unawapeleka saluni?
Hiyo kwa wenyewe nishinde. Saluni.
Unawapeleka saluni, wanatulia?
Li. Jasho litakutoka.
Basi mara nyingi watoto wadogo wakipelekwa kunyolewa inakuwa mbinde. Sijui wanaogopa mashine ya kunyolea, lakini si kwa dogo huyu anayeonekana kufurahi sana kunyolewa.
Huyu itakuwa mashine na mtekenya. Kajisemea ilali mama unanitekelenya.
Wasiwasi wangu asije kuwasumbua wazazi wake kila mara anataka kwenda kunyolewa.
Anataka nyole.
Mashine nzuri. Na basi tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Nataka tuelezane ukweli, kwa sababu nikizungumza yale maneno matamu matamu hatutaelewana. Nataka mnielewe.
Rais Magufuli ahoji usalama wa wanaoingia uwanja wa Taifa pamoja na mapato ya uwanja.
Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa haitovumilia chama cha siasa kinachokiuka sheria, ikiwemo matumizi ya dini kufikia malengo yake.
Ofisi ya msajili wa vyama ya waonya wale wanaotumia dini na ukabila kwenye siasa.
Pamoja na kwamba namba imepungua, lakini bado ni tatizo.
Hatimaye idadi ya vifo vya vikongwe nchini yashuka. Uelewa wa jamii watajwa kama sababu. Basi kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa yetu ya habari. Tufurahi sana kuwa nawe tena kesho katika taarifa nyingine ya habari. Ulikuwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muda mfupi ujao utakuwa naye Hashimu Ibwe katika Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau saa 4 kamili Sultani. Na mimi uzalendo, si unaona mambo haya? Alamsiki Stars oye.